Ndivyo ambavyo wahamiaji wa Kiafrika ambavyo wanaishi kwa hofu nchini Marekani. Wahamiaji kutoka mataifa ya Kiafrika walio nchini Marekani wanahofia kurejeshwa nyumbani baada ya utawala wa Trump kuimarisha msako dhidi ya wahamiaji haramu. Baadhi ya wahamiaji hao wanalazimika kujificha kwa sababu wanahofia kwamba wanaweza kukamatwa na kurudishwa makwao kwa lazima. Waliambia BBC kwamba hawatoki nyumbani, hawaendi makazini na wanadhibiti shughuli zao za umma na kuwazuia watoto wao kuenda shule kwa hofu ya kushikiliwa na maafisa wa idara ya uhamiaji pamoja na forodha wa ICE. Mmoja wao ni Kaburi, mhamiaji kutoka Kongo ambaye aliingia Marekani miaka 11 iliyopita. Kaburi alizaliwa Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu na Goma, ambayo hivi karibuni imetekwa na waasi wa M23. Alikuwa ni daktari mkuu kabla ya kukimbia Kongo ili kuepuka kukamatwa baada ya kumkosoa rais wa wakati huo Joseph Kabila kwa kubadilisha katiba ili kuongeza muda wake madarakani. Kaburi aliambia BBC kwa sasa amepunguza shughuli zake nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na kuenda katika migahawa pamoja na maduka kwa sababu anahofia kuwa atafukuzwa kwa nguvu. Shambulio la sasa linatufanya tuishi kwa hofu pamoja na kuhofia kwa sababu wanachanganya wahamiaji wote pamoja na wahalifu ambavyo sio kweli, alisema. Ninaogopa kwa sababu Kongo inakabiliwa na vita. Kongo inaendelea na utawala wa ukandamizaji. Kumrudisha mtu Kongo ni kumweka hatarini. Sawa na Kaburi, Abduli kutoka Nigeria pia yuko anaishi kwa hofu. Alikuja Marekani na baba yake akiwa na umri wa miaka 10, miaka 30 iliyopita. Anasema kwamba ninajaribu tu kuepuka machafuko na kuwa na imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa, anasema mkazi wa Wisconsin. Abduli amesema na kuona jinsi maafisa wa ICE wanavyotekeleza operesheni zao katika miji mingine. Anasema kwamba anaogopa na anaogopa kwamba atakutana na hatima ile ile. Ishara ni ya kushangaza jinsi ambavyo wanavyowatendea watu kama si vile sisi sio binadamu. Pia sisi sote ni wanadamu na sote tunadunda na tunadunda damu sawa, anasema. Wahamiaji wote ambao waliokolewa kwa ajili ya simulizi hii walitaka kujulikana kama kwa majina yao ya kwanza pekee kwa hofu ya kulipizwa kisasi au kufuatiliwa na mamlaka. Tangu kurejea White House mnamo Januari, utawala wa Bwana Trump umeongeza kasi ya msukumo wake wa kuwafukuza wahamiaji kwa wingi, akifanya mashambulizi dhidi ya wahamiaji wasio na hati rasmi katika miji mikubwa. Wanasema kwamba amehamasisha na amehamisha rasilimali za kijeshi ili kuipa nguvu idara ya uhamiaji kufanya idadi ya makamanda, ikiwa ni pamoja na katika shule pamoja na makanisa pamoja na hospitali, jambo ambalo linapokelewa kwa ukosoaji kutoka kwa makundi ya haki za kiraia pamoja na wahamiaji. Maelfu ya watu wakiwemo wahalifu pamoja na wale wasio na historia ya uhalifu wamekamatwa. Juma lililopita maafisa wa ICE waliongeza kasi ya kukamata wakishikilia watu karibu 1,000 kwa siku. Kwa kulinganisha, utawala wa Bwana Joe Biden ulitekeleza uhamisho wa wahamiaji wastani wa 311 kwa siku, wengi wao ikiwa ni wahalifu kulingana na ICE. Serikali ya Trump pia inazingatia kutekeleza sheria ya maadui wa kigeni ambayo inaweza kuruhusu mamlaka kufukuza wahamiaji kwa haraka ambao wanachukuliwa kuwa ni sehemu ya uvamizi wa kinyonyaji, sheria ambayo awali ilitumika tu wakati wa vita. Piroz Ali, mjumbe kutoka katika baraza la jiji la Portland katika jimbo la Maine, amesema kwamba ingawa kufukuzwa si jambo jipya, mchakato unatumiwa vibaya kwa kushambulia maeneo kama vile makanisa pamoja na masinagogi na kunaoneshwa hadharani kabisa watu kama ni wahalifu. Anasema Kwa wahamiaji ambao wanahofia, ni muhimu kuandika mpango wa familia yako na kuweka chakula pamoja na pesa kando. Wanasema kwamba ikigongwa mlango wako na afisa, hawawezi kuingia bila amri ya mahakama, alisema. Wahamiaji wengi kutoka Afrika wanaishi kwa wasiwasi kutokana na kutokuwa na uhakika kuhusu kuanzishwa upya kwa umiliki wa nchi zao chini ya mpango wa hali ambayo inalindwa kwa muda. Programu huwapa ruhusa wahamiaji haswa ambao wanatoka katika mataifa kama vile nchi ambazo zinakabiliwa na uhalifu wa kivita, majanga au hali nyingine za kipekee kupata hifadhi nchini Marekani na pia kuomba vibali vya kufanyia kazi. Silvari Bero, mkurugenzi mtendaji katika Baraza la Kameruni na Marekani CIC, shirika la Washington ambalo linawakilisha wahamiaji kutoka Afrika ya Kati, anasema kwamba kutokuwepo kwa uhakika huu kunatokana na sera za utawala wa awali wa Bwana Biden. Amesema jamii yake ilikuwa na matumaini kuwa Bwana Biden angeongeza programu hii ya IPS kwa Angola pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati alipotembelea nchi hizo mwezi Novemba, akiwa ni rais pekee ambaye anatembelea bara hilo. Hata hivyo alitusahau, anasema kwamba Waafrika weusi ambao hawakupata kuongezwa muda wa TPS huenda wakakabiliwa na hatari ya kufurushwa Marekani baada ya agizo la rais wa sasa Trump. Takribani wahamiaji milioni 1 kutoka nchi 17, 5 kati ya hizo kutoka Afrika wanalindwa na programu ya TPS. TPS kwa wahamiaji kutoka Kameruni, Ethiopia pamoja na Sudani Kusini inatarajiwa kumalizika mwaka huu. TPS kwa wahamiaji kutoka Somalia pamoja na Sudani itamalizika mwaka wa 2026. Jamii yangu yote inateseka kutokana na hofu ya kufukuzwa, anasema Silver Bero. Katika miaka ya hivi karibuni Waafrika wamegeukia njia za uhamiaji kwenda Marekani kupitia Amerika ya Kusini pamoja na Mexico. Neka Achapu, mwanaharakati wa sera za Marekani Afrika anaishi Texas, anasema kwamba hili linatokana na kuwa ni kuvuka Mediterania kwenda Ulaya kunachukuliwa kuwa ni hatari sana. Kulingana na ripoti ya kila mwaka ya ICE ya mwaka uliopita, takribani watu 100,818 kutoka Afrika walifukuzwa kutoka Marekani, huku Senegali, Mauritania pamoja na Nigeria zikiongoza katika orodha hiyo. Kati ya wahamiaji milioni 1.4 ambao wanatarajiwa kufukuzwa kutoka nchini Marekani na shirika la ICE kufikia Novemba mwaka wa 2024, Waafrika ni 3% pekee. Somalia inaongoza orodha kwa watu takribani 4,090 ikifuatiwa na Mauritania yenye watu takribani 3,822, Nigeria ni 3,690, Ghana ni 3,228. Kujua kwamba kuna maagizo ya mwisho ya kufukuzwa kwa watu hawa kunazidisha hali ya kutokuwa na uhakika pamoja na wasiwasi ambao umezikumba jamii za wahamiaji kutoka Afrika. Tunalazimika kupitia hali hii kwa miaka 4 au takriban kadri hali hii itakavyodumu, anasema Abduli. Hata hivyo, mwana mkakati wa sera za Marekani Afrika Nkenda Achapu amesema hali hii inaweza kuwa ni fursa kwa jamii ya Waafrika nchini Marekani kuonesha uimara wao. Anasema kadri watu wanavyokutana na mashambulizi dhidi ya wahamiaji, tunakumbushwa kwamba nguvu za jamii za Waafrika zinatokana na kufanya kazi pamoja, kulinda walio hatarini zaidi na kushiriki rasilimali muhimu, anasema. Achapu anaamini kwamba kipindi hiki cha kutokuwa na uhakika ni fursa kwa serikali za Afrika kujipanga upya, kukabiliana na sababu za msingi za uhamiaji pamoja na kuunda fursa ya kiuchumi kwa watu wao. Nikisema Marekani itaendelea kuwafukuza wahamiaji, China, Urusi pamoja na nchi nyingine za kitaifa zinaweza kutumia fursa hii kupanua ushawishi wao katika bara la Afrika, wakitoa njia mbadala za uhamiaji.
ushirikiano wa kiuchumi pamoja na makubaliano ya kibiashara ambayo yanaweza kubadilisha uhusiano pamoja na Marekani na Afrika kwa njia ambazo bado hatujazielewa kikamilifu. Kaduli, daktari wa zamani kutoka Kongo, pia ana ujumbe kwa Trump: kufanya Marekani kuwa kubwa tena. Marekani inahitaji kusimamia haki za kibinadamu pamoja na kuzingatia vipaji vya wahamiaji ili kuhudumia nchi na kusaidia uchumi, anasema. Ningemwambia rais kuweka sababu za kibinadamu mbele ya siasa.